Mfahamu mwanamama Nancy Pelosi, kiboko ya Trump. Nancy Pelosi ni mama mwenye damu ya Kiitaliano aliyezaliwa na kukulia kwenye familia yenye misingi ya kisiasa, kwani baba yake mzazi mzee Thomas D. Alessandro Jr. alikuwa mbunge wa Maryland mnamo mwaka 1939 mpaka mwaka 1947 kabla ya kuwa meya wa jiji la Baltimore hadi mwaka 1959. Jiji la Baltimore ndilo alilozaliwa na kukulia Bi Nancy Pelosi aliyezaliwa mwaka 1940 kipindi baba yake ni mbunge wa jimbo la Maryland. Mama yake Nancy aitwaye Annunziata Lombard ni Muitaliano aliyezaliwa mjini Campobasso nchini Italy kabla ya kuhamia Marekani katika mji wa Baltimore uliosheheni raia wengi wa kigeni wakiwemo Wayahudi na Waitaliano. Wazazi wa baba yake D'Alessandro, yaani babu na bibi yake Nancy Pelosi, wote ni wazaliwa wa Italy waliohamia nchini Italy na kuishi katika mji wa Baltimore katika sehemu ambayo leo hii inaitwa Little Italy kutokana na wingi wa Waitaliano. Ukiachilia mbali baba, hata kaka yake Nancy Pelosi aitwaye Thomas D'Alessandro watatu aliwahi pia kuwa meya katika jiji hilo la Baltimore kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1971, akikumbukwa kwa kuongoza bila kujali tofauti za rangi wala kabila, kitu kilichopelekea apendwe na watu wa asili zote pale, pale jijini Baltimore. Mfano wa jamii ya Wayahudi waishio Baltimore walitokea kumkubali sana meya wao kiasi cha kujenga uwanja wa michezo huko nchini Israel na kuupa jina la Thomas D'Alessandro Stadium kwa heshima ya kaka wa Bi Nancy Pelosi. Thomas D'Alessandro watatu aliyetumikia jeshi la Marekani katika miaka ya nyuma na kufariki miezi miwili iliyopita mwezi Oktoba mwaka 2019. Nimekudokeza historia hiyo ili uelewe jinsi Bi Pelosi alivyojengeka na kukomazwa kisiasa kutokana na kulelewa kwenye familia yenye ufahamu mkubwa wa siasa za nchi ya Marekani. Nafikiri hiyo ndiyo sababu Bi Pelosi anajua hasa namna ya kumtoa kijasho Bwana Donald Trump, mtu ambaye hana misingi yoyote ya kisiasa wala misingi yoyote ya siasa za Marekani, labda umwambie kuhusu biashara ya ujasiriamali. Ndiyo, hebu tazama wakati Bi Nancy Pelosi anakuwa mbunge wa California mwaka 1987, Trump yeye alikuwa busy na kusimamia miradi yake. Umeona tofauti hiyo? Tazama, kabla ya kuwa mbunge mwaka huo wa 1987, Bi Nancy Pelosi alishakuwa mwenyekiti wa chama cha Democratic katika jimbo la California mnamo mwaka 1981 hata baadaye ilipotimu mwaka 1983. Pia amekuwa akishuhudia mikiki mikiki ya siasa za Marekani wakati baba yake akiwa mbunge. Alipenda sana siasa za nchi yake, ndiyo maana hakukubali kukosa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais John F. Kennedy mwaka 1961. Alishawahi kufanya kazi kwenye ofisi ya Senator Daniel Brewster wa jimbo la Maryland. Kwa kifupi niseme kwamba Bi Nancy Pelosi anazijua na kuzipenda siasa za Marekani. Ndiyo maana aliamua kwenda kusomea shahada ya sayansi katika chuo cha Trinity College mwaka 1982. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mafupi utaona kuwa Bi Nancy Pelosi naturally ni mwanasiasa tena professional ambaye ni tofauti sana na Donald Trump, kwani Donald Trump ni mfanyabiashara mwenye taaluma ya uchumi peke yake. Mwaka 1977 Bi Nancy Pelosi alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la California kwenye kamati ya taifa ya chama cha Democratic, nafasi aliyoshika kwa miaka 20 sambamba na kuwa mwenyekiti wa chama hicho katika jimbo la California tangu mwaka 1973 hata baadaye ilipofikia mwaka 1983. Vile vile alihudumu kama kiongozi wa kamati ya fedha katika kampeni za uchaguzi wa chama chake cha Democrat mnamo mwaka 1985 hadi mwaka 1986. Sasa si unaona jinsi mtu alivyozama kwenye siasa za Marekani, na tena anaonekana ni mwanachama kindakindaki wa chama cha Democratic, kwani amedumu kwenye chama hicho tangu mwanzo, na sasa tofauti na Trump Naye amebadili vyama kwa zaidi ya mara tano. Mwaka 1983 aliyekuwa mbunge wa California Mheshimiwa Philip Barton alifariki dunia, hivyo ilibidi ufanyike uchaguzi maalum huku tunaita by election kujaza nafasi ya mbunge huyo, ambapo mkewe aitwaye Sarah Barton alichaguliwa kuwa mbunge wa California. Sarah naye akadumu sana kutokana na matatizo ya kiafya. Hakudumu sana kutokana na matatizo ya kiafya, baadaye akafariki mwaka 1987. Hivyo ilibidi ufanyike tena uchaguzi mdogo wanaita special election kuziba nafasi ya mbunge Sarah Barton. Hapo ndipo sasa Bi Nancy Pelosi anapata nafasi ya kuingia katika bunge la Congress kama mbunge wa California yenye halmashauri tano kwa tiketi ya chama cha Democratic baada ya kushinda uchaguzi ule. Miaka ile bunge la Congress lilidhibitiwa na chama cha Republican kwa kuwa na wabunge wengi zaidi. Chama chenye wabunge wengi huitwa majority na kiongozi wake ni majority leader, huku kile chenye wachache huitwa minority na kiongozi wake aitwaye minority leader, ambapo kwa wakati huo alikuwa ni bwana mmoja aitwaye Dick Gephardt, mbunge wa Missouri. Bi Nancy Pelosi yeye alichaguliwa kuwa minority whip, yani mnadhimu ambaye baada ya minority leader anafuata yeye kimamlaka. Mwaka 2002 Dick Gephardt alijiuzulu nafasi yake kama minority leader ili awanie nafasi ya kukiwakilisha chama chake cha Democrat katika uchaguzi wa urais uliofanyika mwaka 2004. Kwa kujiuzulu nafasi hiyo kulimpa Bi Nancy Pelosi kuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama chenye wabunge wachache, yani House Minority Leader. Mnamo mwaka 2006 kwenye uchaguzi wa nusu muhula, chama cha Democrat kilifanya mapinduzi kwa kufanikiwa kudhibiti bunge na kupata idadi kubwa ya wabunge. Mabadiliko hayo yalimfanya Bi Nancy Pelosi kuwa majority leader ambaye aliteuliwa na chama chake kuwania nafasi ya uspika dhidi ya Republican John Boehner wa jimbo la Ohio. Uchaguzi ulifanyika siku ya Januari 3 mwaka 2007 na kumshuhudia Bi Nancy Pelosi anafanikiwa kuchaguliwa kuwa spika wa bunge na la wawakilishi na kumfanya aandike historia ya mwanamke wa kwanza kuwa spika wa bunge la Marekani. Aliongoza bunge la wawakilishi hadi mwaka 2010 kwenye uchaguzi wa nusu muhula ambapo chama chake kilipata kura chache na hivyo kuangushwa na chama cha Republican katika kudhibiti bunge. Hivyo Bi Nancy Pelosi akaongelewa kwenye uspika na kurudi kuwa minority leader, nafasi aliyoishika hadi mwaka 2018 kwenye uchaguzi wa nusu muhula ambapo chama cha Democrat kilifanikiwa tena kutoa udhibiti wa bunge na kumfanya Bi Nancy Pelosi achaguliwe tena kuwa spika wa bunge, nafasi anayoishikilia hadi sasa. Naam, hadi hapo utakuwa tayari umeshafahamu wasifu wa Bi Nancy Pelosi, spika wa kwanza mwanamke katika bunge la Congress. Huyo ndio aliongoza mchakato wa kumng'oa Donald Trump, na hakika amejua hasa namna ya kumpanikisha Rais Trump. Tazama alivyomwandikia barua yenye maneno matatu, resign or impeach, yani jiuzulu au tukushtaki. Barua hiyo ilimchukiza sana Trump ambaye aliamua kujibu barua yake yenye kurasa 6 iliyosheheni maneno makali dhidi ya Spika Bi Nancy Pelosi. Asante.